Na Alhamisi ya elimu hii tutakuwa tunaangalia masuala ya elimu kuanzia saa 4 na tukimaliza taarifa zetu katika SemaNaCitizen bado tutakuwa tunakwenda upande wa pili kuangalia masuala ya elimu, lakini mtazamo tofauti. Kongole sana kwa wale wote waliokalia mtihani wa kidato cha 4, kongole kwa wale ambao wamepata alama za juu na pia kongole kwa wale ambao hawajapata alama za juu. Manake wote walikuwa na nia moja, kufaulu. Hakuna mtu ambaye anakalia mtihani akiwa na nia ya kutofanya vyema katika mtihani huo wa kitaifa. Kwa hiyo wewe hapo nyumbani kama mzazi usiwabague, usiwakejeli, usiwatukane, usiwatupilie mbali, wape usaidizi. Bado nafasi ipo ya wao kutimiza ndoto zao katika maisha. Na kabla tuna mapumzikoni, kwa kuna hoja nimemuuliza Daktari Ibrahim kabla nizungumze kuhusu hili kero la migomo ambalo kidogo limepumzika. Tuje katika hii hoja ya mfumo huu. Tumesema kwamba hii CBC ambayo inashikiliwa ndio suluhisho kwa matatizo yetu.
Ni kweli.
Unafiki?
Ninakubali ya kwamba ili kuondoa mambo vile ndugu yangu ameongea juu ya daktari, ameongea juu ya kwamba ile mfumo ilikuwa ya zamani, ile ya form ya 6, form 5, 6, mtu ukifika form 4 ilikuwa inapatia mtu aangalie zaidi. Lakini sasa hii mfumo mpya huu ambayo tunaita mtaala wa umilisi na utendaji ambayo tunaita CBC, ndio itakuwa ni dawa ya kusuluhisha hii maneno ya watoto kusoma ili wapite mtihani. Tunataka mtoto, ukiangalia mtaala, mtoto akifika grade ya 6, na tunashukuru jana Magoha amesema vitabu vinatosha, wamesambaza vitabu kwa grade ya 4, grade ya 4 imekuwa tayari ili kwa sasa tuko grade ya 4, so tutakuwa tumebakisha grade 2. Na tumesikia pia Teacher Service Commission, shauri ya kuajiri walimu wamefanya training ya walimu 106,000 ili waweze kujitayarisha kwa sababu ya hii. So suluhisho kabisa ya hii mambo yote ni hii mfumo mpya, ili mtoto akikuwa grade 6 anaweza ambiwa tunataka tuache maswali ambayo yanasema state the causes of pollution. Tunataka mwanafunzi aambiwe hii ni Dandora ama hii ni Kibra. Tengeneza plan vile tunaweza kumaliza pollution. Si mambo ya kustate tu ama ile ya kusema type of plant leaf sijui what. Tunataka tuondoke vitu kama hivi. Nataka mwanafunzi aweze kupanuka zaidi. Kama vile ndugu yangu alikuwa anasema anaweza atatengeneza nini? Kwa sababu ukiangalia huko sehemu za nje kama China, mwanafunzi akiwa hata huko chekechea anatengeneza hata simu hii ambayo tunatumia hapa. Sisi mpaka mtu sijui afike university ama aende wapi ndafanyia maneno. Hiyo ndio vitu tunataka kubadilisha.
Tunaweza kubadilisha na ile la migomo, manake
Yes. Migomo si.
hata nyinyi mna sababu ya kulaumiwa, manake ukiangalia huu mwaka kidogo hamkuwa na migomo. Angalia matokeo yaridhisha.
No, wacha niseme hivi. Mambo ya migomo hiyo sasa haki ya mwalimu pia.
Manake mgala muwe, lakini haki yake mpe.
Haki ya mwalimu lazima iangaliwe. Sisi hatuiti tu migomo kiolela. Tunaita migomo kwa sababu saa zingine tunafinywa. Hata angalia juzi kwa mambo ya kusahisha mtihani. Uliona karibu migomo itokee.
Tuliona picha za kusikitisha.
Lakini sisi kama wanachama wa KUPPET ama viongozi wa chama tulienda kupoesha moto, kwa sababu tuliangalia pia mwanafunzi.
Naam, kuna nafikiri kama ananifuatilia kwa karibu mwelekezi wangu, kuna taarifa fulani kwa Francis Mtalaki anayefuatilia, labda nitawauliza tu, maana ni swali limeibua maswali mengi. Tukipata kauli ya wazazi nitaicheza, alafu mnipe maoni kwamba mtoto amepata B+, lakini katika yale masomo yaliyo pale kuna somo moja halijaongezwa, lakini amepata matokeo yake. Anauliza ilikuwaje? Labda tusikie kidogo kauli hiyo, alafu mniambie huyu anaweza saidiwa vipi. Lakini tuende kwa Njeri kwanza uweze kuzungumza kidogo tukitafuta hiyo kauli. Amepata matokeo, ana B+ kweli, somo moja halijaorodheshwa pale na alama yake haijulikani pia ana alama gani. Huyu anasaidiwaje? Ako katika maeneo ya Shanzu au ana Mtalaki amenitafuta asubuhi ya leo kuzungumza naye.
Sijui kama naweza kujibu. Unajua katika results kuna mpangilio ya subject.
Sasa kuna one subject haipo kabisa.
Hiyo ndio inaweza kuwa hakuna kabisa, lakini kwa hiyo ile subject ambayo hakuna, kwa hiyo kikundi subject moja au mbili ziko, ndio subject moja ikachukuliwa ikaorodheshwa. For example, kuna English ni lazima, Kiswahili ni lazima, Hesabu ni lazima, science mbili ni lazima, alafu kuna art moja ni lazima na applied moja.
Science mbili lazima, art moja, yes moja.
Sasa kama amepata labda alifanya history na geography, hajapata alama ya geography na history iko, huyo mwanafunzi ataorodheshwa kwa sababu history inachukua nafasi ya arts.
Uko sawa.
Ya arts.
Kama amefanya maths, physics, chemistry na amepata physics na chemistry na biology hakuna, atapata alama kwa sababu science mbili ziko.
Lakini kwa hiyo siku hizi katika mfumo wa sasa hivi ni kwamba wewe unachagua yale masomo. Kuna mtu unapofika unachagua sema mimi nitafanya biology na chemistry,
Unachagua.
Ndio unaweza chagua na uchague side.
physics it's fine. Ama katika geography na history, mimi nimefanya geography, sikufanya history.
Yes.
Na geography pia ni ikose iliyoifanya.
Yes. No, kama zote mbili haziko, sasa hiyo inatilia shaka, hiyo alama imetoka wapi?
Naam.
Lakini hujue ya kwamba wakati unachagua hizi subjects, lazima kuna kwanza ile lazima vile amesema.
Aha. Naam.
Kwanza wanakuambia chukua hizi tatu, hizi ni lazima kwanza. Alafu lazima uchukue science mbili. Lakini kuna mashule zingine pia wanafanya science
Tatu
Tatu.
tatu.
zote.
Shule zingine mbili, alafu mtoto anatafuta moja ambayo historia ama atafute from home science ama business.
Aha.
Lakini kama ziko zote, hata ile zingine zipoorodheshwa, huyu mwanafunzi amepita.
Tutaipata tuweze, maanake hatuwezi kuzungumza mengi kwa hivi sasa, tutatafuta taarifa yenyewe ya Francis Mtalaki baadaye tuweze kupata yakini nini ambacho kinamchanganya huyu mwanafunzi na familia yake katika matokeo ambayo ameweza kuyapokea kwa hivi sasa. Nataka nikupeleke maeneo ya Kisumu ambapo pia huko ni shangwe, nderemo na vigelegele, watu wakipewa pambaja kwa sababu ya kufanya vyema katika mtihani wa kidato cha 4 ambao matokeo yake yalitolewa hapo jana.
Naam, katika ukanda wa magharibi tumeweza kuona baadhi ya shule ambazo zilikuwa shule za kutajika miaka ya awali ambazo zilikuwa zimepotea kidogo kutoka kwenye orodha na sasa zimerejea, ikiwepo shule ya Maseno ambayo ilitajwa kuwa namba 7 katika nchi nzima kuwa kama shule ambazo ipo na nambari ama idadi kubwa ya wanafunzi ambao waliweza kupata alama ya A. Hivyo basi tumeweza pia kushuhudia shule kama Maranda ikiweza pia kutoa mwanafunzi bora katika kile kitengo cha underage ambacho ndio kwa mara ya kwanza kabisa yule waziri wa elimu George Magoha aliweza kutaja. Kuna mwanafunzi mmoja kutoka shule ya Maranda ambaye alitajwa kuwa katika orodha hiyo. Hivyo basi pia tutaweza kuangalia ni vipi ambavyo shule mbalimbali zilizopo katika ukanda wa magharibi vimeweza kufanya, manake shule ambazo tumeweza kushuhudia ni kwamba wale wakuu wa shule wanasema kuwa mwaka huu kumeweza kuonekana kuimarika kwa vile kwa matokeo ya KCSE ama mtihani wa KCSE wa mwaka wa 2019, na hivyo basi wanasema kuwa kuendelea mbele wataweza kusukuma gurudumu hilo liwe vivyo hivyo. Manake pia tuliweza kushuhudia yule waziri Magoha akisema kuwa visa vya udanganyifu vimeweza kupungua kabisa, na hivyo basi pia tumeweza kushuhudia kwamba mwaka huu hakukuwa na visa vya mshike mshike katika baadhi ya shule. Manake mwaka uliopita kulikuwa na kama shule 20 hivi katika ukanda wa magharibi ambavyo vilifungwa kwa muda kwa ajili ya masala ya rabsha ambayo ilizuka katika baadhi ya shule hizo. Hivyo basi tuliweza kuzungumza na baadhi ya wadau katika shule ikiwemo shule ya Maseno ambayo imetajwa kufanya vyema zaidi, na wanasema kuwa waliweza kushirikiana na chifu wa eneo hilo ili kuhakikisha kwamba masala ya usalama na masala ya wanafunzi hata kuenda katika migomo ni swala ambalo limedhibitiwa kabisa na kuhakikisha kwamba wanafunzi wameweza kupata mazingira mazuri ya kuweza kufanya masomo. Wengi wao pia wakisema kuwa kumekuwa na ushirikiano mkubwa baina ya walimu, wanafunzi na pia wazazi katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wameweza kupatiwa miundo msingi na vifaa vyote ambavyo wanahitaji katika kufanya masomo yao. Hivyo basi baadaye baadaye tutaweza kusubiri hadi ambapo serikali ama zile idara za elimu zilizopo katika kaunti mbalimbali kuweza kutengeneza orodha yao na kuweza kuleta orodha zao pamoja ili tuweze kuona pengine kwa kiwango kikubwa kabisa ni vipi ambavyo wanafunzi waliofanya mtihani katika ukanda wa magharibi wameweza kufanya. Maanake mwaka uliopita, mwaka 2018, kulikuwa na wanafunzi 18 walioweza kutajwa katika orodha ya wanafunzi 100 bora zaidi nchi nzima. Hivyo basi tutasubiri, manake ikiwa wamesema kuwa kumekuwa na matokeo bora zaidi mwaka huu, tutasubiri kuona ni Ama ni wangapi ambao wataweza kufika katika orodha ya mwaka huu, na ni vipi ambavyo shule hizo zitaweza kuhakikisha kwamba katika miaka ijayo wataweza kuwa wanasajili matokeo bora kama walivyofanya ama kama wanavyodai kufanya katika mwaka huu wa 2019.